Naitwa Apostle Paulo Mali, sauti ya Mungu inazungumza hapa. Kwa siku za nyuma tumekuwa na heka heka za uchaguzi wa Kenya na watu wamekuwa wakifanya kampeni, na hizi kampeni zimeingia mpaka kwenye madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu madhabahu hizi kampeni zimeingia kwenye madhabahu ya Mungu, na mimi ni mtendakazi ndani ya madhabahu ya Mungu, na wito wangu ni kuisimamisha misingi ya Mungu iliyo thabithi. Nataka nilizungumze kanisa na nizungumze watumishi ambao wamejitokeza kwenye mitandao mbalimbali. Najua wengi mmewaona wakitoa unabii juu ya uchaguzi wa Kenya. Siasa ni lazima, kwa sababu siasa ni maisha ya watu, lakini kanisa linatakiwa kufanya siasa isiyo ya ubaguzi, siasa isiyo ya upendeleo, siasa isiyohamasisha siasa chafu, siasa yenye afya ambayo haiwezi kuwagonganisha watu ikasababisha mtafaruku na kutokuelewana na mwisho wa siku hata kumwaga damu. Kwa hiyo kanisa linasimama katika sehemu ya kufanya siasa salama. Lakini katika siasa iliyopita ya Kenya, nimewaona manabii wakijitokeza na kusema Bwana amesema anamtaka Raila, Bwana amemkataa Raila. Maana wengine wanasema Bwana amesema Ruto ndio atakayekuwa rais wa Kenya, na wengine Bwana amemkataa Ruto. Kwa hiyo kanisa na siasa tukawa tumechanganyikiwa, na wale ambao tunawaamini manabii, kwa sababu manabii ni wajumbe wa Mungu, wanazungumza kwa niaba ya Mungu na wamesema Mungu amesema. Sasa tukashindwa ni Mungu gani huyu ambaye amezungumza akimtaka Raila na ni Mungu gani anayemtaka Ruto. Kwa hiyo tukachanganyikiwa. Sasa kwa sababu Biblia ambayo ndiyo imani ambayo hao manabii wanaiamini, nikiwemo na mimi mtume, ninataka niweke bayana kwamba Biblia imesema wazi tujaribu unabii na tuupime unabii, kwa maana kuna watu wengine wanajiita manabii lakini hawajatokana na Kristo. Na hawa wamelivamia kanisa sana, hasa kanisa la Kipentekoste limevamiwa na watu wanaojiita manabii, wameharibu maana ya unabii kamili. Na hawa ndio ambao nataka niwavae, nitawavaa kweli kweli, kwa sababu hawa ndio manabii wa uongo. Na huu uchaguzi wa Kenya, mimi nataka nizungumze kwamba huu uchaguzi wa Kenya utatusaidia kuwajua manabii wa uongo ni kina nani. Japo wanakuwa wajanja sana, baada ya unabii utasikia wakitoka wakisema kwamba Bwana alisema ni fulani, lakini watu wamesababisha. Sasa mimi nataka niseme kwamba kile ambacho Mungu anachokusudia kitendeke, yeye hujua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mungu hawezi kutoa unabii usiotimia. Kwa hiyo kama unabii wako hautatimia, wewe nabii, ujue wewe ulitumiwa, na kama haukutumiwa, unajua kabisa ulikula kitu. Unajua kabisa ulikula kitu. Kwa sababu wengine wamekuwa wakitoa unabii kwa sababu huyo ndio anayemshabikia. Yeye ni mpiga debe wa mtu fulani. Kwa hiyo anajitokeza anasema Bwana amesema amemkataa Ruto, anamtaka Raila kwa sababu Ruto alifanya 1 2 3. Nashangaa Raila amefanya nini kwa ajili ya Mungu? Oh, amemtaka Raila, hataki Ruto kwa sababu Raila alifanya 1 2 3. Mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Cha msingi tunataka kiongozi. Tunataka kiongozi. Na kiongozi ni yule ambaye Mungu atakayemchagua. Sasa huyu ambaye Mungu atamuweka ndiyo ambaye Mungu anamtaka. Sasa yule uliyemsema yule mwingine, tutajua wewe ni tumbo. Unabii wako ni kwa ajili ya tumbo. Maana hata kwenye kanisa tumewaona wakitoa unabii, wakikuona wewe unafanikiwa, Bwana anasema unaenda kununua gari lingine na pili, lakini yule maskini wa haya hatolewi unabii. Hawa ndio watu wa namna hiyo. Mungu ana uwezo wa kuzungumza bila kuangalia hali.
Lakini hawa wamekuwa wakitupa, wakiona Raila amevuma sana, wanasema Mungu amemtaka Raila, amemkataa Ruto. Wakiona Ruto ndio amevuma sana, wanasema Ruto ndio Mungu amemtaka, amemkataa Raila. Sasa tutakujua wewe nabii, wewe nabii wa uongo, tutakubaini waziwazi. Na mimi jumbe zenu zote nimekuwa nikizikusanya, ninazo. Baada ya uchaguzi nitazirusha, alafu tukuulize ni Mungu gani aliyezungumza hapa? Sio Mungu tumbo, sio Mungu tumbo alizungumza hapa. Bahati yako ni pale ambapo Mungu atakuwa basi, kama hata ulitumia tumbo, lakini Mungu amemsema, basi ni kweli. Lakini Mungu hawezi kumzungumza mtu hadharani alafu asimuweke kuwa yeye kuwa rais, akasema uongo. Hilo haliwezekani. Naitwa mtume, naitwa mtume. Sauti ya Mungu hapa inazungumza, madhabahu iliyo hai, tutakujua. Amen. Kata sasa.